Nakuru hamjambo? Hamjambo tena. Tusalimiane kwa mkono Nakuru. Asante sana. Your Excellency the Fifth President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Your Excellency the next Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na timu yetu yote ya Kenya Kwanza. Kwanza, sababu ya muda tutaongea kwa maneno machache sana. Vile naibu wa rais alisema mwanzo, leo sio siku ya siasa. Leo ni siku ya uchumi. Lakini unajua sisi Kenya Kwanza, our whole platform ya campaign is based on the economy. Tuko na ajenda tatu. Ya kwanza ni uchumi, ya pili ni uchumi, na ya tatu ni uchumi. Hizo ndio ajenda zetu tatu. Na tofauti na vile mmekuwa mkiona mambo yakiendelea, sisi katika kuapproach hiyo mambo ya uchumi tuko na tofauti tatu na wale wengine. Ya kwanza is what we are calling, we have a code name we are calling PSI. P ni process. Na process yetu inaanza hapa, kuwasikiliza, sio kuja kuwaambia. Unajua watu wengi sana wamezoea kuja kuwaambia maneno kama nyinyi ni zuzu. Sisi Kenya Kwanza tunaamini nyinyi mnajua mashida zenu na pia mko na jawabu. Unajua wale watu tuko nao Kenya ni watu wa ajabu. Nimesikia mkulima wakisema fertilizer ni 6,000. Na wakati tulicomplain hakuna fertilizer ya DAP, watu wengine kuliko kutupatia fertilizer ya DAP walitupatia chama cha kisiasa inaitwa DAP. Sasa na ni kwa sababu hiyo ya watu kutosikiliza maoni ya raia. So sisi tutawapatia DAP, sio chama but fertilizer. Eh? Nafikiria watu wengine tuko nao hapa Kenya ni kama ile Balaam ya Biblia. Alikataa kusikiliza mpaka akatumua punda. Sasa watu wengine pengine tuwatumie punda ndio watasikia vile tunasema. So hiyo P ni process, kwanza kuja kuwasikiliza. Ya pili S ni kusema substance. Substance ni kusema ile maneno ambayo tunaweka katika hii economic agenda yetu. Wengine wanaanza huko juu kuangalia maneno kubwa kubwa. Lakini sisi barabara ni mzuri, dams kubwa ni mzuri, mahighway ni mzuri, lakini hiyo maneno tumesema hapa ambayo inakuhusu wewe, maneno ya pesa mfukoni, maneno ya access to credit, maneno ya kufukuza mashailo, maneno ya kuendelea mambo ya kilimo, hiyo ndio muhimu kwetu. Lakini ya muhimu I ni kusema implementation. Pia implementation yetu itafuata ile process tulichukua kuchukua maoni yenu. Tukimaliza hii msururu ya kuchukua maoni yenu, tunafanya ile mmeambiwa county charter ambayo tutapatia gavana wetu hapa Susan aude na timu yake hapa, mkuje msema hapana, hii tulisema namna hii, hii mlishika, hii hamkushika. Na haishii hapo. Hiyo charter tutarudi hapa Nakuru County every 6 months, tutarudi hapa kuangalia ile tulisema tumefanya ama hatukufanya. Si hapo ni sawa? Na tuko na ndio unaona tuko na viongozi wengi hapa. Sasa after 6 months pengine Weta atakuja hapa, mimi niende kwingine, Musalia aende kwingine, Mutua aende kwingine, huyu deputy president aende kwingine, sababu tuko na timu kubwa ambayo tunaweza every 6 months to come back and validate the process of implementing our economic charter. Kitu ya pili na ya mwisho ni ya kwamba kidogo nawaambia katika hii kaunti yenu ya Nakuru. Unajua tunajua pahali Nakuru. Mnajua hapa ndio tulikuja furaha. Na sijui kama najua hapa kuna Wakale na kuna makabila yote. Lakini mnaweza kuniruhusu dakika moja tu niongee ile lugha naelewa. Hakuna mtu ataona vibaya. Na ni kujiomba tu, sio kwa ubaya. Reke ndĩmwĩre andũ aitũ. Mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari ti kĩ? Ti mũroki nĩguo? Thayũ tuonete thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nakuru mĩaka 10. Mũgĩe na ũiru wa kũmĩgitĩra nĩguo? Na mũndũ ũgũka gũtũgayania tũrege kũgayanio nĩguo? Na ithuĩ inyuĩ mwĩhumbĩrĩte iburi rĩrĩ rĩa thayũ ũrĩa twathondekeire ya furaha.
Nĩ mũkarega ngoma icio cia rigi cia gũka gũtũgayania na maũndũ atĩ nĩ tũranyitana tondũ ĩrĩa ikaraga gĩtina-inĩ nĩyo ĩmenyaga kĩrĩa thambo ĩkaga atĩa. Na ithuĩ ti inyuĩ mũikaraga gũkũ, na ithuĩ ti inyuĩ muoĩ rĩrĩa gũtarĩ na thayũ ũrĩa kwahanaga, na ithuĩ ti inyuĩ ũrĩa muoĩ kũngĩhana tũngĩaga thayũ. Nĩ tũgũikara twĩ hamwe na Kenya Kwanza. Bwana asifiwe. Na kwa sababu kuna watu wengine wamezoea kunishika. Ukiulizwa Moses Kuria alisema nini, useme mimi nilisikia tu Bwana asifiwe. Hakuna kitu kingine nilisikia. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Moses Kuria. Sasa kwanza tumesema hii ni mwaka ya kukomesha ama kumaliza madharau, si ndio hiyo? Sasa.